Amma baad, tunabudi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukaweza tena kubakia katika vikao kama hivi. Lengo hasa na makusudi sikuitana kwa ajili ya labda tuweze kutambuana sura zetu au tutambuane makazi yetu au tujuane kwamba nani anayeitwa fulani ni nani, lakini lengo zaidi hasa ni kufikishiana ujumbe na kuenda kuufanyia kazi, na kwa kuufanyia kazi si sehemu nyingine yoyote isipokuwa katika mgongo huu wa ardhi. Ikiwa haya tunaambizana hapa katika mgongo huu wa ardhi na kuyafanyia kazi, basi ni hapa hapa katika huu mgongo wa ardhi, hakuna kwingine isipokuwa malipo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutulipa kwengine. Lakini baadhi ya malipo tutalipwa hapa duniani, baadhi ya malipo. Kwa hivyo yapo malipo ambayo tutalipwa duniani na yapo malipo ambayo tutalipwa akhera milele, na mengine tutaanzia kulipwa kaburini. Kwa hiyo sehemu zote hizi zitakuwa zina malipo. Kwenye mgongo wa ardhi kuna malipo, ndani ya tumbo la ardhi kuna malipo, na akhera milele huko kote kuna malipo. Haya yote ni kwa sababu ya muda wote ambao tumetumia katika maisha yetu, basi ndiyo malipo katika sehemu zote hizo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuchukue tahadhari sana. Lakini leo sisi tahadhari tumekuwa hatuna. Sasa leo mbio zetu zote tunakwenda na tahadhari katika suala zima la kuambizana, suala zima la jambo ambalo watu wengi wamefeli na wanateleza na hali zao mbaya, na tayari wameshapatikana waathirika kwa jambo hilo. Nikizungumza hayo watu hufikiria zaidi ni ukimwi labda huo, au Ebola hiyo, au denguo, lakini kumbe watu wameathirika na athari ambayo ilowaathiri. Sasa hii ndio utaijua kwamba athari gani watu wameweza kuathirika zaidi kwa kutokana na jambo ambalo linazungumzwa na hali iliyokuwepo ya waathirika. Tena naweza kuzungumza kwamba waathirika wa ukimwi ni kidogo kuliko waathirika wa jambo hili tunalotaka kutaja leo au kulisimulia hapa. Waathirika wa dawa za kulevya pia ni wachache. Waathirika wa pombe, maana pia wapo. Kuna watu wameshaathirika kwa pombe mpaka wanapewa kibali na daktari kwamba we lewa tena mpaka ufe, na mpaka akifika katika sehemu zozote anatoa kibali chake kwamba yeye ni mlevi wa kawaida, kapewa kibali, kama hakulewa atakufa. Kumbe akiendelea kulewa anakufa, na kama hakulewa atakufa, yuko kwenye mtego. Akiendelea kulewa anakufa, na akiacha ulevi anakufa. Kwa sababu gani? Ameshakuwa mwathirika, kaathirika kweli kweli. Sasa tunataka kuyataja mambo ambayo watu wameathirika nayo, na hayo ndiyo maradhi makubwa, maradhi makubwa sana. Na tukitizama waathirika hawawezi kupata huduma sehemu yoyote. Maana leo waathirika wa dawa za kulevya utaambiwa mpeleke soba. Kwa hiyo anakwenda soba, na huko tena bahati nasibu kama atakuja juu. Maana haya ni mambo ya katalogi, tumpeleke soba, sijui mpeleke wapi. Lakini hawa wote walikuwa wapelekwe walikoathirika hawa, na wataka kuwataja leo hawa wote wapelekwe huko.
Lakini ajabu tunatafuta vituo vya ajabu ajabu. Akiathirika mtu na ukimwi apewe ushauri nasaha. Ushauri nasaha ataupata wapi? Amwambie daktari, punguza ngono, kuwa naye mtu wako huyo huyo wa kawaida, usieneze virusi, na utumie kwa muda, usitumie sana ngono. Ukitumia ngono hili jambo litajitokeza haraka. Halafu kula hizi dawa za kurefusha muda. Hakuna dawa za kurefusha muda bwana, tusidanganyane. Muda wake mtu ukifika ndo huo huo pale. Basi watu tu wanababaishana babaishana tupate kuambukizana huu ukimwi kwa kasi basi. Lakini dawa hasa ya kurefusha muda haipo, kwa sababu ili kuwepo dawa ya kuweza kumrefusha muda mtu hakuitaka, ataipata sasa hivi ameshaathirika. Dawa gani hiyo ya kuweza mtu muda wake ukawa mrefu? Hakuna dawa nyingine kama ni ucha Mungu, atakwa. Mtu atakapokuwa mcha Mungu ana maisha marefu, kwa maana maisha marefu ni maisha salama yaliyokuweko duniani, maisha salama makaburini, maisha salama akhera. Hayo ndiyo maisha marefu, sio ya kupewa dawa za kuzuia sijui wadudu wa ukimwi wasiweze kukuathiri ndio ukaona umepata maisha marefu. Maisha marefu yenyewe lakini bomu. Na hawa wanaoyapata hayo maisha marefu wanaodanganywa kwamba ni maisha marefu, hata hawataki kurejea kwa Mwenyezi Mungu, ndio unawakuta ndo kwanza peleleza waathirika, baadhi ya waathirika sasa hivi hawajulikani kama ndio wao. Walikuwa wakulala misikitini wakakaa huko huko, wala majumba wasiyatake, lakini ndio unawakuta katika vituo vya baa, ndio unawakuta katika matarabu, ndio unawakuta katika maasi mbalimbali. Na kama wanatumia vilevi wanalewa mpaka wanaanguka, na wengine vijana nasema mdondo huo. Kwa hiyo mdondo huo watu watakuwa wanadondoa kwenye mdondo huo, na wakidondoa wanaondoka na virusi, halafu wanaenea katika sehemu mbalimbali. Kungelikuwa kuna udhibiti hasa, walioathirika wakajengewa kambi yao, halafu wakafundishwa suala zima la uchaji Mungu, tungelikuwa tumefikia pazuri. Lakini leo tunachanganyikana nao, tunaambiwa tusiwanyanyapae. Pamoja na hayo, lakini wao mbona zinaa hawakuinyanyapaa? Si wote kwamba ndo wanapata kwa sababu ya zinaa, wengine wanapata kwa sababu ya dhulma na maonevu. Wamekwenda kufanya wengine yanawafikia wao. Lakini orodha kubwa inayopatikana baadhi yao, wengi wao huwa wanapatikana kwa suala zima la mambo ya zinaa. Na hili gonjwa limekuja kwa sababu ya mambo hayo. Tena sisi tunabakia kwa sababu sijui Freemason, sijui wamefanya hivi, wamechukua spamzi wa nyani, sijui wakachukua hawa wakakushanya mpaka wakatokezea virusi vya ukimwi. Tunakatazwa, tunaonywa na Mwenyezi Mungu. Hii ni adabu. Mwanadamu hawezi kuleta madhara kama Mungu hajaamua. Mwanadamu hana mbinu zozote na njia zozote za kufanya kupeleka madhara kwake yeye kujidhuru au kumpelekea mwingine, kama Mungu hakutaka. Lakini ukijidhuru, Mwenyezi Mungu akiamua kukuachia utashtakiwa kwamba umejidhuru. Usije ukasema Mungu mwenyewe kataka nife. Anatakiwa mwana